Heavenly Breath TV, welcome home.
Wakati huo. Bwana Yesu asifiwe. And he drank that cup for 20 years. Alikuwa anafanya kazi. Na hata wakati alianza kutoka kule akielekea nchi yake, Biblia inasema ya kwamba hata vitu vyenye alikuwa amepata, Laban alisema ni vyake na akamfuata. Ni Mungu alimtetea. Akaenda akamfuata akamwambia, umeniibia, umeiba mali yangu. Lakini Biblia inasema naye Mungu akamwongelesha Laban na akamwambia, do no harm to that man, kwa sababu niko na yeye. Bwana Yesu asifiwe. So he succeeded to come out of there after being changed for so many days. But in this process, kuna kitu ambacho Mungu alikuwa anamfundisha Jacob. Yaani katika kule kuteseka kwote, kupitia haya mambo yote yenye anapitia, kunyang'anywa mara tatu ya vile vitu vyenye alitafuta, kuna jambo ambalo Mungu alikuwa anamfundisha. Kuna jambo ambalo Mungu anaweza kuangalia ukiendelea na kuomba na kumngojea, aone huyu mtu nikimtendea hili jambo kwa haraka ataniacha. And then he delays you, anakungojea. Anasema wacha ningojee. Hizi baraka ni zake, kwa sababu he was to inherit the land. Juu hata wakati alirudi nyumbani Jacob, Esau alimwachia boma na akaenda kuishi kwingine. So he was already blessed na alikuwa arithi hiyo boma na kila kitu chenye kilikuwa ndani, but he had to run away and come back for God to prepare him. Jacob could have been so proud kama angekaa na mama yake, atakaa akimdharau ndugu yake kwa sababu atamwambia wewe uliniuzia urithi wangu. Angeishi hapo akimdharau na ange depend on what the father had invested na akose kuona Mungu. Angeona Mungu kwa sababu baba yake alikuwa na mali nyingi sana na angemwachia hiyo mali. Kwa hivyo akiwa hapo nyumbani angerotate at that place na angeona Mungu katika maisha yake. Angeona ya kwamba nimetajirika kwa sababu baba yangu alikuwa nani? Alikuwa tajiri. So that is why these things are happening to Jacob, to prepare him for the future, because he was to become the father of the nation of Israel, and he was also to go to slavery again. Bado alirudi wapi? Kwa utumwa. Bwana Yesu asifiwe. So good things happen, bad things happen to good people. Why? Because it is in the plan and the will of God. I do say it is part of the game plan. Ukiona kitu kibaya kinatendeka ndani ya maisha ya mtu mzuri, it is part of the game plan. Na Mungu anakuanga ameipanga. Ni kwa sababu Biblia inasema in the book of Corinthians ya kwamba there is no temptation that has befallen you such as is not common to man. And out of every temptation God gives you a way out. Kwa hivyo Mungu tayari anatengenezanga njia. Sisi ndio tunangojeanga, tunajiambia, ai, na nimengojea sana. Wacha nichoke na kungojea Mungu. I want to continue. Nimesoma kitabu cha Genesis 32 verse 24 to the last verse. Na Biblia inasema Yakobo wakati alianza kurudi nyumbani alikuwa na uoga. Alikuwa anamuogopa nani? Alikuwa anamuogopa Esau kwa sababu akitoka they were not in terms. Alikuwa amemuibia na Esau alikuwa ameapa atafanya nini? Atamuua. So he goes back afraid of Esau, lakini Mungu amemwambia rudi. I will be with you. This is the time, it is the rightful time. Ulikuwa wakati mzuri wake kurudi. But ukumbuke bado Jacob hata kama anaogopa, ako tu na kiburi ya kwamba bado niko na mali yangu. Amebeba mali nyingi, ako na watoto wengi, ako na ng'ombe na mbuzi, ako na kila kitu. Bado ako na kiburi. Anataka kwenda kuonyesha Esau ya kwamba nilienda nikatengeneza mali. Sikuenda kukaa bure. So he comes. Na wakati alifika mahali akaanza kuogopa, akasema nikikutana na Esau kwanza atafanya nini? Ataniua. Kwa hivyo acha nikuwe mjanja. Alikuwa mjanja, of course alikuwa mjanja. Ujanja wake bado unamsaidia.
Akasema wacha nikuwe mjanja, nitumanie Esau kitu kidogo. Ni bribe ndio nisikie vile atasema. Na mimi sitaenda mbele, nitakuwa nyuma. Ili hawa watu wakiuawa mimi nisiwepo. So he sent some of his servants and one one. Kwanza anatuma Lea. Lea ndiye alikuwa mtangulizi. Maid, her maid. Huyu Jacob alikuwa na shida. Lea amemzalia watoto ngapi? Rachel bado hana mtoto then. Lakini mtu mwenye anatuma mbele aende kuuawa ni nani? Ni Lea. Hataki kutuma Rachel kwa sababu anafanya nini? Anampenda. So they go, anawaambia na watumishi, endeni mbele. Mkiulizwa anawatuma mke na watoto, maid na watoto, huyo ni maid wa Lea. Alafu mwisho anatuma maid wa Rachel na Rachel na yeye na watoto wake, wanafuatana hivyo. Sasa anasema hata wakiua wale hizi groups zingine tatu zote, bado nitabaki na nani? Na Rachel. Imagine anabaki na Rachel mwenye hana nini? Hana watoto. So they went. Akatumana, akapeana mali, akasema mpelekeeni ndugu yangu, msikie vile atasema. Lakini kwa sababu alikuwa ameogopa sana, na kuna mahali ambapo alikuwa amekutana na Mungu wakati alikuwa anaenda safari. Alirudi pale peke yake na akaenda akakaa hapo. Na wakati alichukua lile jiwe lenye aliweka akajiwekelea kichwa chake hapo, Biblia inasema usiku alibishana na mtu, alipigana na mtu. Akaona mtu amekuja na akapigana na yeye. Na akapigana na yeye usiku wote mpaka asubuhi ikafika. Na wakati asubuhi ilifika, huyo mtu akaona, hai, mimi nachelewa. Wacha nifanye nini? Niache niende kwa sababu ninachelewa na sitaki mchana unipate nikiwa ninapigana na wewe. Akamwambia sikuachi. Kwa nini alikuwa anapigana na huyo mtu? Alikuwa anapigana na huyo mtu kwa sababu he did not know first alikuwa anataka nini. Kwanza Jacob hakujua anataka nini, na ndio sababu alikuwa anapigana na mtu ambaye ni Yesu. He fought with Jesus kwa sababu he was not, yani hakuwa na purpose in life. Bwana Yesu asifiwe. Yeye alikuwa anajua kutafuta mali. Yeye alikuwa, kwa sababu hata hii mali yake alipata kwa njia gani? Alifanya tu ujanja. Alisema niliota ndoto nikaona kunafanyika hivi. Na akachukua kijiti akachonga na akaiweka kwa maji. Na hiyo kijiti ikabadilisha nini? Wale mbuzi na kondoo wa Laban wakawa wake ndio wanakuwa wengi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Jacob amejua kupambana na kung'ang'ana na nguvu zake. Yaani anaona yeye ni nguvu zake ndio zimempatia nini mali na kila kitu ambacho ako nacho, kwa sababu alikuwa na nguvu za kufanya kazi. And he was a hard working man. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati hata alikutana na Yesu, ajui anataka nini. Anapigana. Anapigana. Imagine the whole night from evening to morning. Bado anapigana. Lakini ajui anataka nini. So in the morning is when now he gets the revelation ya kwamba huyu mtu anataka nimwachilie, lakini kuna kitu nataka. Akakumbuka, nataka unibariki. Nataka niulize swali. Jacob alikuwa anataka kubarikiwa na nini? Alikuwa na ng'ombe, alikuwa na punda, alikuwa na farasi, ako na watoto, ako na kila kitu, ako na mali nyingi. Alikuwa anataka kubarikiwa na nini? That is the question I was asking myself. Anataka kubarikiwa na nini? Hallelujah. In the first place, hakuwa anajua anahitaji baraka za Mungu ndiye survive. He could not survive Esau if God was not with him. Kama Mungu angeenda na yeye, angekutana na Esau na aishi. Angeenda na uawe na story yake iishe. And then we could have forgotten what? The tribe of Israel. It was not there again. So wakati anaendelea na kupigana, wakati anaendelea na kung'ang'ana na Yesu, ndiye anakumbuka ninakuhitaji ili niishi.
I need you so that I can do what? I can face my brother because my brother just wants to kill me. Hakuna kitu kingine chenye anataka, anataka tu kuniua. Sasa ili niishi na niende nikutane na my brother na nikuwe alive, I need your blessings. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka kusema nini? Kuna wakati mwingine mambo yanatutendekea na tunakaa tukisumbuka mioyoni mwetu, lakini hatujui tunataka nini kutoka kwa Mungu. There is something that you need. Na hicho kitu unahitaji haujui ni nini. Wewe unafikiria unahitaji kazi. Wewe unafikiria unahitaji nyumba. Wewe unafikiria unahitaji promotion. Unafikiria unahitaji gari. Unafikiria unahitaji shamba. But there is something that you need that you don't understand. There are things that we are supposed not to ask from the Lord because the Bible says they are what? Additions. Ni vitu za kuongezewa. Kuna vitu ambazo ni za kuongezewa. So, sometimes bad things happen to us, and instead of going before the Lord, and the Bible says that in everything give thanks. In everything give thanks. And you give thanks with a grateful heart. Unaenda mbele za Mungu ukimshukuru na moyo wenye furaha. Sio unaenda mbele za Mungu ukinuna. But instead of going to God and thanking God, tunaendanga mbele za Mungu tukicomplain. Wewe Mungu ulikuwa wapi wakati hii mambo yalinitendekea? Wewe Mungu kwa nini umeniacha? Hata Yesu alisema ameachwa. Bwana Yesu asifiwe. But he was not left. Kuna mahali ambapo inafika mpaka inakuwa kile unapitia ni lazima upitie ndio utukufu wa Mungu uonekane. So bad things happen to good people. Na unaenda mbele za Mungu unamuuliza maswali. Kwa nini unangojea majibu? Unashinda hapo ukiomba, unaambia Jehova, kama unijibu hii sitaomba tena, nitaacha kuomba. Acha kuomba kwa sababu Mungu hata kujibu, he is not indebted. Ninataka kujua kwa nini hii imefanyika, and you insist to God. Kwa nini imefanyika? Ninataka kujua. Na Mungu, kwa nini huoni hayo mambo yananifanyikia na kwa nini ni mimi peke yangu? Anakuambia endelea. I'm still waiting. There is something that you don't know. I want you to know. Praise the name of the Lord. Na ndio katika kitabu cha Isaya 43, Mungu anarudi kwa huyo Yakobo anamwambia, usiogope. Usiogope ee Yakobo, kwa maana mimi ni Mungu wako, niko pamoja na wewe, nitakutia nguvu. Na anamwambia ya kwamba upitapo kwa maji mengi, nitakulinda usigharikishwe. Alikuwa amepita kwa maji ama hakuwa amepita? Amepita kwa maji mengi, hakugharikishwa. Anaambiwa unapopita katika moto, nitakulinda, utateketea wala hautaungua. Alipita katika moto. Absolutely. He passed through many fires. Lakini hakuwa ameteketea. Na Mungu anamkuta katika kitabu cha Isaya. Ndiye anamwambia usiogope. Mbona hakumwambia usiogope in the book of Genesis? Mahali ambapo alikuwa anapigana na yeye, alimbadilishia jina na akamwambia we enda, nimekubariki. Na uende upambane na hiyo hali ingine. Lakini Mungu anangojea. He is Jehovah, he is seated upon the throne. Jacob anaendelea na kujiuliza maswali. Kwanza amebadilishiwa Rachel, amepewa Lea. Akasema nimchukue ama nisimchukue? Akaangalia akaona ni lazima nimchukue kwa sababu nisipomchukua hata Rachel sitapata na nitakaa bila mke. Akamchukua, akakaa na yeye. Akafanya kazi miaka 7, akapewa Rachel. Na akasema nitafanya kazi mpaka nipate mali. Hakuchoka. Lakini alikuwa anachoka, lakini he had to persist. Na ni Mungu alikuwa anataka kumpitisha hiyo ili apersist. So that wakati kule kwingine akirudi, aende apate naye Esau aliacha kufanya nini? Kumtafuta. So God was preparing his return to the land of his fathers. Kwa sababu angepata Rachel mara ya kwanza, angerudi mapema. Na pengine kama angerudi mapema angepata bado Esau hajafanya nini? Hajanawiri. Na akimpata hajanawiri angefanya nini? Angemuua. Amwambie urithi wangu uliiba. Kwa hivyo urithi huu ni wangu.
Kwa hivyo ukufe, mimi nibaki na urithi wangu. Praise the name of the Lord. So he was delayed for all those 20 years. Alicheleweshwa kwa miaka ngapi? 20, akifanya kazi, akirotate mahali pamoja, akienda, anaenda mtoni, anapatia ng'ombe maji, anarudi nyumbani, anaenda kesho yake, anashinda akizunguka porini hizo siku zote. Na Laban anabarikiwa, he is increased, lakini Mungu akamfanya akuwe na moyo mgumu. The heart was very hard. Hakuwa anataka story ya Jacob, alikuwa tu anataka aendelee na kutesekea hapo mpaka wakati Mungu amemfikisha mwisho. He had to come to the end of himself. Kwa hivyo kuna wakati Mungu anatupitisha mambo magumu so that we can come to the end of ourselves and learn to trust in God alone. So Jacob surrendered to God. Akamwambia sasa nataka unibariki. Na hiyo ndio Mungu Yesu akamuuliza, unaitwa nani? Ni kumaanisha hakujua anaitwa nani all along. Si alijua jina lake? Si alimjua ni Yakobo? Because Biblia inasema he knows us by our names. And he is the one who named him Jacob. Lakini saa hii anakuja kumuuliza, na wewe unaitwa nani? Na Jacob anamjibu. Hakukasirika. Anamjibu, anamwambia mimi naitwa Jacob. Na akamwambia kutoka leo hautaitwa nani? Hautaitwa Jacob. Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba anamwambia kwa sababu umebishana na wanadamu na ukapigana na Mungu na ukawashinda wote. Imagine Jacob amepigana na watu akawashinda. He fought with his brother. Kutoka kuzaliwa alipigana na brother yake akamshinda. Akapigana na brother yake akiwa kijana akachukua urithi wake. Ameenda kwa Laban. Laban akajaribu kumnyang'anya, akatoka na mali nyingi kuliko ile ya Laban. Kwa hivyo amepigana na wanadamu akawashinda, na amekuja akapigana na Mungu mpaka Mungu anampembeleza, niachilie. Ni kumaanisha Mungu hakuwa na uwezo wa kujiondoa kwa mikono ya Jacob. There is something that he wanted him to learn from that. Na akamwambia kwa sababu umepigana na wanadamu na umepigana na Mungu na ukashinda, kutoka leo jina lako ni Israel, kwa sababu umebarikiwa. You will not struggle again. Nataka tupate mtu mwingine katika kitabu cha Luke chapter 2. Luke chapter 2. I think again from verse 26, 36 I mean. Luke chapter 2 verse 36. 36. Inasema, Anna, a prophetess, was also there in the temple. She was the daughter of Phanuel from the tribe of Asher, and she was very old. Her husband died when they had been married only 7 years. Then she lived as a widow to the age of 84. She never left the temple, but stayed there day and night, worshiping God with fasting and prayer. She came along just as Simeon was talking with Mary and Joseph, and she began praising God. She talked about the child to everyone who had been waiting expectantly for God to rescue Jerusalem. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaongea kuhusu mwanamke anaitwa Ana. Ana hautamuona tena katika Biblia yote. Ukisoma Hana ni Ana wengine, sio huyo Ana mwenye anaitwa the daughter of Phanuel. Na Biblia inasema ya kwamba huyu msichana alikuwa msichana mtakatifu. Aliishia utakatifu mpaka akafanya nini? Akaolewa. And then after kuolewa, Biblia inasema alikaa na mume wake for only 7 years. And then the husband died. Praise the name of the Lord. Halafu huyu mama hatuambiwi maneno yake mingi, inafika hapo. So I tried to put myself in the shoes of Anna. Nikajiuliza, Mungu, the Bible says clearly that after 7 years of her virginity, kwa hivyo inamaanisha she had lived a holy life.
Hakuwa amejichanganya. Lakini Biblia inasema Mungu akamruhusu akaolewa. Kutoka hapo hatuambiwi kama alipata watoto ama aliishi akiwa hana mtoto. Na after 7 years of marriage, mume wake akachukuliwa akapelekwa mbinguni. So, ni nini yenye Ann alifanya ili mume wake akufe? Nothing. Hakuna kitu tumeambiwa alifanya. Hakufanya makosa yoyote. Now you can imagine a woman is grieving the death of her husband wakati ako young, hata hajafikisha mtoto mwenye anaweza tuma. Na tuambiwe hata kama alipata mtoto, pengine hata hakuwa na mtoto then, kwa sababu Biblia inatuambia clearly ya kwamba alikaa kanisani hiyo miaka yote. Kwa hivyo kumaanisha ni kama hata hakufanikiwa kufanya nini? Kupata mtoto. Why did God allow her to be married? Kwa nini Mungu alimruhusu aolewe? Because it's better kama hakuolewa, angekuwa na ule uchungu wenye alikuwa nao wa kuolewa, na baada ya muda kidogo na ameishi maisha matakatifu, mume wake anakufa anamwacha. So she grieved. Hiyo ni grief mara mbili. Angekaa akikaa kanisani akiombea, Mungu nipatie mume, na Mungu amwambie sikupatii mume kwa sababu I have an assignment for you. Praise the name of the Lord. Kwa sababu that was God's assignment, na hiyo assignment haikuinuka wakati Hannah aliolewa. The assignment was already there. Kwa sababu the birth of Jesus ilikuwa prophesied long time ago. So the assignment of somebody praying for the birth of Jesus, imagine praying for the birth of Jesus. And how many years are those? Tuseme alikuwa ameolewa akiwa 27 around there, kwa sababu watu sana sana wanaolewanga wakiwa 27, wakivumilia sana. 27, 30, wakivumilia sana. Wale wenye wanakimbia wanaolewa 20, 24. Hiyo ni kukimbia. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kukimbia. Wacha niwaambie youth, usikimbie. Take your time. Take your time. Take your time. Tell God, I will take my time and I want you to bless me with a perfect match. There is a perfect match. Hallelujah. So, tuseme aliolewa akiwa 30 for example. Biblia inasema akakaa na mume for how many years? 7. And then when Jesus is born she is 84. So hiyo ni miaka ngapi? So I was thinking, sisi husema ati Abraham aligojea Mungu for how many years? 25. They were 25. Hebu angalia Hannah. Na Hannah anangojea Mungu, angojei Mungu ampatie mtoto. Na angojei Mungu ampatie, hata kama alikuwa anangojea Mungu ampatie bwana mwingine, kuna mahali alifika akachoka. Akaona huyu mume hatakuja. Kwa sababu kuna miaka inafikanga mtu anaona bado nahitaji mtu. Sihitaji mtu, imeisha. Wacha nikae. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo huyu mama, she was grieving. Na wakati ana grieve the death of her husband, Mungu anampatia kazi. Mungu anampatia nini? She was a good person. Mtu mwenye alikuwa mzuri. Ameishia usichana wake kwa utakatifu. Akaolewa akiwa hajajichanganya. Hakuwa na mtoto. Hakuwa anajua mwanaume. Because the Bible says she was a virgin. Now, tungeelewa kama God was preparing her to give birth to Jesus. Hiyo ingeeleweka. Lakini sasa anatayarishwa kufanya nini? Yaani Anna anatayarishwa kufanya nini? Just to receive Jesus in the temple. Naombee Yesu mpaka azaliwe. Na si ni Mungu alisema atatuma Yesu? Kwa nini asumbue mtu amwambie ombea Yesu azaliwe? Why were people praying for Jesus to be born? Kwa sababu tumeambiwa kuna watu wawili ambao ni huyo Anna na kuna mwingine anaitwa Joseph mwenye pia alikuwa anaombea nini? Kuzaliwa kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. So why will God give somebody an assignment to pray for the birth of Jesus ambaye yeye mwenyewe ndiye alisema atatuma Yesu akuje kukomboa ulimwengu? Kwani wakati kama hawangeomba Yesu angezaliwa? Maybe or maybe not. Bwana Yesu asifiwe. Because the Bible says that we have been given the earth. Sisi tumepewa ulimwengu.
Mungu anakaa mbinguni. Ulimwengu ni wa nani? Ni wa wanadamu. Na sisi ndio kusema, sisi ndio kusema duniani. Hello? Tuko pamoja kanisa? Sisi duniani ndio kufanya nini? Kusema. But sisi ndio kusema kweli? Hatusemi. Kwa nini? Because there is something that we don't know. Kama vile Jacob hakujua Mungu anangojea nini kutoka kwake ili amuinue akuwe Israel. Na kama angeelewa wakati alipigana na malaika huo wakati wote, bado angebaki Jacob na angekuwa ameharibu mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So maybe Hannah, hallelujah, alikuwa anaomba, sinipewe mume mwingine mwenye atakaa na mimi. Kwa nini nimebaki nikiwa mjane na sina mtoto? I have nobody to comfort me. I am here. What really am I waiting for? Hujaifika mahali na Mungu ukamuuliza Mungu, kwani tunafanya nini na wewe? What is the meaning of what we are doing? Yaani mambo yanatendeka, ukitoka kwa hii inaingia ingine. Hii ikipita ingine inakuja. Mpaka unaketi chini unauliza Mungu, kwani naombeanga nini? But there is an assignment yenye Mungu amekupatia na anangojea mpaka utimize hiyo assignment, na ile kitu chenye unaombea na unajua ya kwamba I know, ninajua kabisa Mungu atatenda hii. Na Mungu anakungojea uendelee na kuomba, lakini anajua si mapenzi yake. Haleluya. Kuna kitu ambacho ushawahi ombea muda mrefu na ukakuja mwishowe kujua it was not in the will of God. Kama hujafika hapo, hujawahi omba kwanza. Hujaanza kuomba. Kama hujawahi ombea kitu kwa muda mrefu na ifike mahali ikose kufanyika na ujue ya kwamba haikuwa mapenzi ya Mungu, tafadhali hujaomba. I prayed for my nephew who was dying, and I cried day and night. And I was convinced that the boy was going to recover. Nilikuwa najua na nilikuwa na uhakika kabisa. And I prayed. I prayed. Kama ni kufunga nilifunga. Lakini the boy died. And I cried. Nikauliza Mungu, kwa nini? Na kwa nini uliniacha niombe hiyo maombi yote? Kama hujaifika hapo, tafadhali my friend, omba. Tafuta Mungu. He died. And when I went to bury him, nikasikia hata nisiende hiyo matanga. Kuna kitu imeshaifanyika ukasema hata siendi. Wacha hata wazikane, siendi huko. I was furious. I was annoyed. Hujawahi kasirika na Mungu wewe? Kuna wakati unafika mahali unakasirika na Mungu. Unamuuliza, kwa nini ninakugojea? You allowed me to pray and cry and fast and do everything that is human possible. But still what I was crying for. Na kwa nini Mungu anaruhusu haya mambo yafanyike? Because he has an assignment for somebody. Bwana Yesu asifiwe. Na anajua ile kitu yenye unaombea akitenda, utaacha kuomba. But in the process of praying for that what you are praying for, bado anakupatianga kuombea makusudi yake. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama umenielewa. Wakati unaomba na unalilia Mungu kwa sababu ya shida zako, kuna wakati unajipata umekuwa diverted. Ulikuwa unaombea hii, lakini Mungu anataka uombee hii. Unaombea hii, unakosa breakthrough. Lakini ukienda kuombea ile yenye Mungu anataka, unapata unapenya. Mpaka unasema, na nilikuwa na list ya maombi yangu ilienda wapi? What am I praying for? Praise the name of the Lord. Kwa hivyo Mungu akijua utaomba akujibu maombi, uanze kucelebrate, uache kuomba. Anakuachanga uombee kitu kama ni mapenzi yake. Anakuachanga uombee hiyo kitu ukiwa convinced it is the will of God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Hana amekaa kanisani. Pengine amekaa, Biblia inamuita a prophetess. Na alikaa hiyo miaka yote, ebu minus 84 minus 37. 40, 47 years. So he is 47 years in the church.
Maybe for the first 7 years or 20 years, he was praying for a new husband. Mwenye atampatia watoto hata yeye akae kama wanawake wengine. But in the process of praying for a new husband, Mungu alikuwa anaweka mpango wake hapo ndani. Anamwambia, your assignment is to pray for the coming of Jesus. Your assignment is to pray for the birth of Jesus. Na ni lazima uzae makusudi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo akaomba, anaombea mume. Hai, akachoka akasema ni adopt mtoto. Ni kama anataka kuadopt mtoto, ni kama Mungu anamwambia hapana. You are supposed to stay in the church. Sasa anauliza Mungu, na Mungu ninaombea nini? You are praying for the birth of Jesus Christ. You are praying for the birth of Jesus Christ. You are praying for the birth of revival. You are praying for the salvation of your family. You are praying for the salvation of nations. You are praying for the nation of Kenya. You are praying for the president. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe katika akili yako unajua, kama wewe ni kijana, nilikutana na msichana na tukaongea tukasikizana, and that is my wife, na yeye ndiye nitaoa. Kwa hivyo unaombanga tu ukisema, my father Mary, my father Ann, my father. Hallelujah. Kama ni msichana umekutana na kijana, mkaongea tu mkapatana, mna chat. Na wakati unaenda mbele za Mungu unamwambia my father John, my father Peter, my father Dominic. Unaombea na unaomba. Lakini in the process of praying for that Dominic, Mungu anakuambia ombea hii. You are praying. Wewe kwa roho yako unajua ninafunga nipate Dominic. Lakini Mungu amekuweka kwa nini? Kwa mpango wake, ili uombee Kenya ibadilike. Hallelujah. Unaombea huwezi ombea Dominic for 2 hours. Dominic, Dominic, hapana. Hapana, Mungu uchumi wetu. Mungu uchumi wa Kenya. My God, our president. My God, our government. My God, the judiciary. You start praying for the plan of God. Mungu anakuingiza kwa mpango wake. Kwa nini? Kwa lazima. And then baada ya miaka 2, Dominic anapotea. Ama Mungu unapata Dominic ako na mpango mwingine. Ama Dominic anafanya harusi. Na wewe bado unangojea Dominic. Unavunjika, unakufa moyo. Esther amepata mzee mwingine. Kwanza anakuangalia hivi, anakuambia you are not my standard. Unaniangalia unaona kama nafanana kuolewa na wewe. Anakupatia macho. That's why when you go back to the Lord and start crying, unaanza kulia. Unalia machozi inaisha, Esther ameniacha. Why God? Mungu kwa nini? That is the cry that was in the heart of Anna. Alikuwa analilia Mungu. Kwa nini hata ulinipatia huyo mzee Mungu? Ulipatia huyo mzee alafu umchukue kwa nini? Akalia, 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 akaambiwa hapana. Analia, analia, mzee, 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 anaambiwa Jesus. Analia mzee, mzee, anaambiwa Jesus. Analia shida sina mtoto, anaambiwa Jesus. And she continued praying. She continued praying until akafika mwisho akaacha mzee sasa. Hallelujah. Akaacha kulilia mzee, akasema God, I'm praying for the birth of Jesus. I'm praying that you may prepare that way in which Jesus is going to be born. Mpaka akafika menopause. Sasa akifika menopause ataombea nini? Atabaki akiombea nini? Jesus peke yake. Amebaki akiombea Jesus peke yake. So akaombea Jesus for 57 years. Just imagine 57 years. Na wewe unasema umeomba. Umeomba miaka ngapi? How many years have you prayed? Hata mwezi hujaisha. Tunachoka haraka. Ati unaomba wiki moja. Mungu nataka hiyo kazi. Ninataka hiyo kazi sana. Ninataka Mungu usiponipatia hiyo kazi nitaacha kwenda kanisa. Hallelujah.
Mungu usiponipatia hiyo kazi, sitakuja kudecorate, nitasikia. Na Mungu usiponipatia Esther, nitatafuta mwingine. Esther anaenda ukimuona. Kwanza ile siku yenye anaolewa, kwanza anakutumia card. Haidai. Hallelujah. Sa ile Dominic anaoa anakutumia nini? Card ambayo imepigwa picha yeye na Dominic na Peter kweli. Dominic na Kezia. Hallelujah. Unaangalia hivi I die. We kufa tu. Just die. And he is Jehovah. Unaenda mbele za Mungu unamuuliza God, why me? Why didn't you let Dominic go? He is gone. Na unangojea majibu. Utajibiwa na nani? Na Jehovah. Mbingu inanyamaza. Mbingu inanyamaza. Hakuna kitu unasikia. Unalia. Unalala sleepless nights. Eh? Unaamka asubuhi unapata bado Mungu ni Mungu. Unakataa kwenda kanisa, kanisa inaendelea. Haleluya. Kanisa inaendelea na ujue bado utasaidikia wapi? Kanisani. Hallelujah. So when bad things happen to good people, God has a reason. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kushinda ukisumbua Jehova ukimuuliza. Lazima tuulize kwa nini, by the way, lazima tuulize kwa nini. Najua kuna kitu yenye inatendeka mpaka uelewi. Unajiuliza, kweli nilikuwa naomba, nilikuwa naomba, nimeomba na nimeomba sana. Inamaanisha Mungu hakusikia. Sasa unafunga, you bind the devil. You start dealing with God. You start binding the devil. The kadi imetoka. You bind the devil. You bind and loose. Mahari ilishatolewa. Imagine. It cannot, it is irreversible. You deal with the demons. Demons za mapepo ya ukoo. Una deal na mapepo ya kutolewa. Una deal na mapepo ya kuachwa. Hakuna, mbingu imenyamaza. Hakuna kitu inasemwa. But Jehovah is still seated on the throne. Anakuangalia. Anasema, I have a great assignment for you. Niko na kazi kubwa kwa ajili yako na ni lazima uitimize. Kwani unafikiria kwa nini Mungu aliua mke wa Ana? Pengine aliangalia akaona atakuwa kizuizi in one way or another. Anaweza kuwa kizuizi in the assignment of God, katika mpango wa Mungu. Na akasema wacha nimuondoe mapema kwa sababu nisipomuondoa my plan will not come to pass. So akamuondoa, akaacha Ann. Hatukuambiwa Ann was comforted by anybody. Hatukuambiwa Ann alikuwa na fellowship ya brethren in the church. We are told Ann alone remained in the church, praying and seeking God for the coming of Jesus until she was 84. Alikuwa karibu hata kuaga. Na ndipo Yesu analetwa kwa kanisa. But when Jesus comes, hallelujah. Wakati Yesu anakuja, Hana anafanya nini? Does she cry? No. What does she do? She rejoices. She rejoices and tells people what we have been waiting for has come to pass. Hallelujah. She sees victory after the cry. Baada ya hayo mawimbi yote yenye amepitia, baada ya kulia kote kwenye aliomboleza mume wake, baada ya kuomba apate mume mwingine for all that long, baada ya kuomba hata nitatoa mtu wapi wa kunicomfort. Bwana Yesu asifiwe. She was comforted. And when Jesus came, she never complained. Alisema ninamshukuru Mungu kwa sababu nimeona ukombozi wa nani? Wa Israeli. Hallelujah. Yaani alikuwa anaombea ukombozi wa Israeli. What a joy to see prophecies fulfilled in your lifetime.
Ni furaha iliyoje kuona mambo ambayo umekuwa ukiombea yanafanyika wakati uko hai. Hayangojei ukufe. The Bible says Simeon came. Na wakati alishika mtoto Yesu akasema, sasa Mungu naweza pumzika kwa amani, kwa sababu kile ambacho nilikuwa nangojea kimefanya nini? Kimefanyika. What a joy. Ni furaha iliyoje kuona kitu ambacho umekuwa ukiombea, whether you wanted it or not, whether you were forced, kwa sababu maombi ingine tunalazimishangwa na Mungu. Nimesema mambo yatakutendekea ili uombe, because in the process of praying you will pray the will of God. Wakati unapoombea mahitaji yako, bado unaombea mahitaji ya nani? Ya mbingu. Na kuna wakati mwingine utaenda kuomba hata ujisahau. Mungu akusahaulishe mambo yako. Mungu akufanye usahau mambo yako. You pray for the purposes of God to be done on earth. Praise the name of the Lord. So when bad things happen to good people, God has a reason. Kuna mpango mkubwa wa Mungu. Sisi ndio hatuonangi na sisi ndio hatuelewi kama Yakobo ni nini tunataka. We keep on crying before the Lord. Yesu aliomba maombi moja. Alisema mara moja, kikombe hiki kipite. Na wakati alimaliza kusema kikombe hiki kipite, alisema nini tena? Mapenzi yako yafanyike. Bwana Yesu asifiwe. So we have to lay down our will. Kuna wakati unafika uachane na kuombea mapenzi yako na uache kulazimisha mbingu. Unajua Biblia inasema delight in the Lord and you will meet the desires of your heart. And there are some desires of your heart that are against the will of God. And if God meets the desires of your heart, they will divert you from him. So sometimes kuna desires zingine ambazo Mungu hafikii. Anaangalia anasema hii nikikufanyia it will divert you from me. So I have to keep it aside. Ama ningojee wakati wake ukifika. Bwana Yesu asifiwe. So when bad things happen to you, when you are doing the right thing. Job alitendekewa na mambo mengi mpaka hawa marafiki zake wanamwambia you have sinned. Mungu hawezi fanyia mtu mtakatifu vile anakufanyia. Mpaka mke wake mwenyewe akamwambia tukana Mungu na ukufe, kwa sababu there is no difference between you being alive and being dead. Yani Job was as good as dead. Lakini tukianza kitabu cha Job tunaambiwa ya kwamba there was a man who feared God and shunned evil. Kwa hivyo alifanya nini ndio afanyikiwe na mabaya? Nothing. But it was part of the game plan. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Hana alipatikana tu kwa Biblia kwa sababu ya hiyo peke yake. Kwa sababu nimesema hakuna mahali pengine utapata huyu Hana mwenye tumemsoma katika kitabu cha Luke, na niyo mistari tu nimesoma michache. Hiyo ndio imeongea habari ya Hana. Lakini wherever the gospel is preached, Hana anatajwa. Kwa nini? Because she persevered mpaka akaona Yesu amezaliwa na akaletwa kanisani na akamshika na mkono wake as he was being dedicated. Praise the name of the Lord. Ndio nimesema ni furaha iliyoje ukiona mambo yakifanyika ambayo umekuwa unaombea kwa wakati wako. Yaani ukiwa hai, ukiwa bado hujakufa. They do not wait for the next generation. Bwana Yesu asifiwe. So when bad things happen to you, ask God the direction. Usimuulize why. Uliza Mungu unataka nini. We do not have the right words to tell God when such things happen to us. Na wacha nikwambie, kwa sababu the death of my nephew nimesema work together for my good. Wakati nilienda kwa hiyo boma nilisema sitakula. Sikukula. Nilikaa those days. Na nikasema sasa, niliambia shetani umenizoea, kwa sababu there was a series of deaths. My dad died, my sister followed, the mother of the nephew, my brother also followed, then my nephew. Hao ni watu wangapi? In a family. Within a short span of time.
Nilienda wakati watu wanasherehekea, nilienda nikajikalia mahali. Nikaambia shetani, umenizoea. None will die in this family again. We shall meet to celebrate. Praise the name of the Lord. Now we are counting years down the line. Mungu amesimama na sisi. That's why I'm telling you everything works together for good for those that love the Lord. Hallelujah. Pengine angeishi na miaka ipite kidogo mwingine aende. Because we celebrated the victory before time. Kwa hivyo kuna kila kitu ambacho Mungu anakuanga na mpango wa kufanya katikati haya mambo yote yenye yanafanyika. So we are not supposed to blame God. Jambo baya likitendeka unafaa kuuliza Mungu, what is your plan? Because it is part of the game. It is part of the training. Part of the training. Na kila mtu hupitia kwa maji. Na kila mtu hupitia kwa moto. Na kila mtu hupitia katika bonde la uvuli wa mauti. Bwana Yesu asifiwe. Hayo mambo yote mwanadamu hupitia so that you can grow and mature in God na ufanye mapenzi ya Mungu. Ni lazima upitie haya mambo yote. And you cannot escape if you're going to mature in God. Kama utakuwa na ukuwe na stamina na ufanye ile kazi yenye Mungu anataka. Kwa hivyo I want to say this. Haya maombi ambayo tunashinda tukienda kwa Mungu tukisema Mungu nitumie. My friend, be careful. Hallelujah kanisa. Be very careful. Kwa sababu Biblia inaongea kuhusu wakati mama alikuja kwa Yesu and she had a request. Anamwambia niko na vijana wawili wanatembea na wewe. Na ninataka katika ufalme wako wafanye nini? Mmoja akae pande hii na mwingine pande ile. Lakini Yesu alimwambia nini? Yes. If they will be able to drink from the cup that I'm drinking from, it could be possible. But even though they drink because they will, it is only God who knows who will sit there and there where you wanted, who will sit at the right and who will sit at the left. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo kuna wakati hatupatii Mungu nafasi yake. Tunaenda mbele za Mungu, unaambia Mungu nataka unitumie kama fulani. Unasikiza mtumishi mkubwa wa Mungu, unaona anafanya mambo makubwa. Unaenda mbele za Mungu unamwambia Mungu nataka nikuwe kama fulani. Can you drink the cup? I was in a meeting na mtu mwenye alikuwa na huyo mwenye alikuwa the guest speaker aliongea kitu nikalia, I cried. Yaani Mungu literally anamwambia enda urenounce the name of your father. Na uambie baba yako kutoka leo sitaitwa na jina lako. Mungu amenipatia jina. Na umwambie jina ambalo nimekupatia. Has it ever happened? Na ukiambiwa hivyo utaenda kwa baba yako umwambie sitatumia jina lako. And then we see people being used mightily by God. Tunatamani hiyo neema yenye iliyoko ndani ya huyo mtu, na wewe unataka kuichukulia hapa. You don't see the foundation. You don't see the cup that the man has drunk. You don't see the labor. Haujui uchungu ambao huo mtu amepitia, lakini unasema nataka nikuwe kama Archbishop Harrison Ng'ang'a. Nikupatia hiyo testimony, you'll cry. That is the most touching, hiyo testimony ya huyo mtu, it was the most touching testimony ambayo nilisikia. Yaani mtu anaambiwa enda uambie baba yako, kutoka leo siitwi na jina lako. I will not bear your surname. Na kitambulisho yako imesoma nani? Because you are already a grown up. Lakini Mungu amekwambia enda uambie baba yako, nimekupatia jina hii na kutoka leo hautatumia jina lake. Will you go? Si watu wengi wataenda. Anasema alienda akalia throughout. Wakati aliongea akafukuzwa pamoja na mama yake. Wakaambiwa, wewe mama, enda utafute baba ya huyu mtoto kwa sababu si wangu. My son cannot say that. Sa hiyo yeye amefika, ameacha vita na Mungu amemwambia umemaliza, enda. So akaachia mama yake vita. Feel the pain. Sikia hiyo uchungu.
Alafu unaona mtu kama huyo anatumiwa na Mungu kuinua viwete, unasema Mungu nitumie kama fulani. Are you ready to take that cup? Uko tayari kukunywa hicho kikombe? Haleluya kanisa. Kwa hivyo we are supposed to know that whatever happened to our lives, we are supposed to know the will of God inside it. Lazima ujue mapenzi ya Mungu ni nini kupitia kwa kile ambacho Mungu anakoroga. Na usishinde kuambia Mungu, Mungu nataka unitumie. Wacha kuambia Mungu akutumie. Uambie Mungu nitengeneze vile unavyotaka. Hata kama nitakuwa behind the scene. Unajua kuna watu wengine watakaanga behind the scene always. Mambo yanafanyikanga. Hakuna, by the way, hakuna mtu mwenye alijua Anna alikuwa anaombea nini. Na hakuna mtu mwenye alikuwa anajua Simeon alikuweko mwanaume mwenye alikuwa anaombea kuzaliwa kwa Yesu. Na watu waliona Yesu amekuja na wakasherehekea. But they did not know who has labored until this prophecy came to pass, until hawa watu wakajitokeza. Kwa sababu hawakuwa wanaonekana mbele ya kanisa. They were just in the background. Kwa hivyo kuna watu wenye wako kwa background, but they can be the engine that is driving the ministry. They can be the engine that is driving our country. They can be the engine that is bringing revival and reignition of the fire of God in the nation. Praise the name of the Lord. So si lazima mtu uonekane. Ambia, uliza Mungu, what is my portion in the work of God? What is my portion in the work of God? Nikimalizia nataka kutoa ushuhuda. And I went for that conference. Sikuwa naijua, niliipata yani Mungu akitaka niende mahali ananionyeshanga, ananipatianga tu kujua. Yani ananipatia in one way or another. It was not in the television. It was not as a person that I have followed for a long time. Sijawahi mfuata by the way. But nilipata tu a message ya a servant of God na nikasikia download. And then I downloaded the message. And I was listening. As I was listening, he's the convener of that conference. So, wakati nilikuwa nasikiza hiyo message, nikasikia anasema na Uhuru Park from first, ilikuwa 5th, 6th to today, there will be a Heaven's Fire, a prayer summit. He, na nikasikia, he, imeniguza. And I want to be there. Why? Because at some point, wakati nilikuja Nairobi namaliza. Wakati nilikuja Nairobi, nilipata Uhuru Park was for God. Uhuru Park ilikuwa na crusade every second week, second Sunday of the month. And there was Evangelist Teresia Wairimu ambaye alikuwa anafanya hiyo crusade. Na akasema ya kwamba when she started the crusade, there was a lot of resistance. Na wakati alienda kwa authorities, that is the mayor of Nairobi, alipewa barua ya kutumia Uhuru Park every second Sunday of the month. Na alikuwa anafanya hizo crusade throughout. Na hata wakati aliacha kufanya hizo crusade, kuna mapasta wengine kama Harrison Ng'ang'a, not Harrison, James Maina Ng'ang'a, kina Pius Mwiru, so many pastors walienda kwa kufanya crusade in Uhuru Park. Lakini kuna mahali ilifika Uhuru Park ikaacha kufanyiwa kazi. Ikawa hakuna mhubiri mwenye anasimama Uhuru Park. That fire ilizimika. Then when we were crossing over 2023, Mungu akaanza kuniambia, remember Uhuru Park. Mungu akaanza kuniambia, remember Uhuru Park. Remember I was using Uhuru Park to save many souls. Ilikuwa natumia, watu walikuwa wanakuja. Ungeenda Uhuru Park watu walikuwa wanang'ang'ana mpaka unakosa mahali pa kuketi. Watu walikuwa wanasimama for hours just to listen to the word of God in Uhuru Park. Na unaona kila meeting, thousands of people are giving their lives to Christ. So Mungu akawa ananiambia anza kuombea Uhuru Park tena, kwa sababu hata saa hii imechukuliwa na government, imekuwa demarcated, si ile yenye ilikuwa field moja tu, imekatakatwa. So even if somebody wants to do something there, haiwezi happen.
Nikasikia nimehimizika kuombea Evangelist Teresia Wairimu to rekindle the fire of evangelism and come back to Uhuru Park. So I started praying from 2023. Nikaanza kuomba. Nikaanza kuomba. So God had to show me that I have taken back Uhuru Park to myself. Ni lazima Mungu amenionyesha ya kwamba ninarudisha Uhuru Park ifanye kazi yangu vile ilikuwa inafanya. Na unaona now this was a meeting inaisha leo, and then Rhema Fest itakuwa next month, the beginning of next month. Now you see what God can do. So I went to celebrate like Hannah was celebrating the coming of Jesus. So I went to celebrate what God has done. Na ule Mama Cindy Jacobs wakati alikuwa ana prophesy, he said Uhuru Park has been given back to the church. She said that. And she's an international prophet, ni mzungu. Watu wenye wanajua Cindy Jacobs, sijui kama mnamjua, I followed her. She's a prophet. Na anaongeanga mambo yenye yanatendeka. And when I went there, kwa sababu I specifically want to listen to her, mambo yenye alikuwa anaongea, nikasikia. There was a day in a prayer meeting, tukiwa a prayer meeting I think on a Tuesday. Nilisema this street demonstration, God can turn them into street preachings and prayers. She said the same thing. Akasema na Mungu anabadilisha hizo demonstrations. There will no more be demonstrations in Kenya, but in the streets of Nairobi and in the streets of the main towns in the nation, kutakuwa na watu wanasimama wakiomba na kuhubiri katika hizo streets, other than demonstrations. Praise the name of the Lord. So God took me there purposely anionyeshe ya kwamba what we have been praying for is not in vain. What we have been praying for is not in vain. Hata kama umeomba muda gani, continue praying. Usichoke. Endelea na kuinua mkono. Ita Mungu. Ambia Mungu, I want your will to be done. Hata kama sitasimama nisikike kwa hizo crusades ama kwa hizo vitu zingine zenye zinafanyika, let me be there. Let me be counted like Anna. Let me be counted like Anna. Let me be counted like Simeon. Watu wakuja wasione kama kuna kitu ambacho unafanya mahali ambapo umeketi, lakini Mungu mbinguni anatambua ile kazi yenye unafanya. So when good bad things happen to good people, God has a plan for it. Ask God, katikati ya haya mambo yote, what are you preparing? What do you want to do? I just want to do your will and I want your will to be done. Praise the name of the Lord. Simama kwa miguu yako. Nimesema wacha kuambia Mungu nitumie. And he had to labor again for how many years? Other 7 years, so that he can get the right wife. And then he got the wife. After getting the wife, he got the wife, but he has nothing. He has no goat, he has no cattle, he has nothing to take care of his family. And as a man, a man is a provider. You cannot be a man who does not provide for the family. You have to stand as a man and provide for the family. So he had to do something about it so that he can get something to give to his family. And he had to work again for all 6 years. And the Bible says he worked still for the 6 years, and still whatever he was working for, he was not given. He was changed again. Akabadilisha, akanyang'anywa tena mara ya tatu. Amenyang'anywa mke, amepewa mke wrong, amefanya kazi, amepewa mke, hakupewa chenye alifanyia kazi, hakupewa malipo yake tena, tena amefanya kazi akanyang'anywa. Those are 20 years. Like just rotating at one point. That is a wrong thing happening to a bad thing happening to a good person because he was good. Even Laban himself testifies that I have known by definition that every blessing that has come upon my family has come because of you. So he knew every blessing that was coming, every increase in the herds and flocks, it was because of Jacob working for him. But he was always shortchanging him.
Praise the name of the Lord. So, why do bad things happen? Nataka kuongea kuhusu Jacob in the Old Testament and someone else in the New Testament. Now, Jacob is given Leah. And Leah was the first wife. And Leah is the one who started giving birth to children. The Bible says Rachel's womb was blocked. Rachel ambaye ndiye Jacob alikuwa anampenda sana kama mke wake, Mungu alifunga tumbo yake akawa hawezi pata mtoto. Bwana Yesu asifiwe. So something happened, something happens that looked like it is working against the life of Jacob, but in the mind of God, he has a reason for what he is doing, because if Jacob could have depended on Rachel to get the tribe of Israel, Rachel got how many children? Only two. Rachel alipata watoto wawili. It was really beautiful. But alipata tu watoto wangapi? Wawili. So we could have waited for longer than we waited to get the nation of Israel. Because if Rachel got two children, Joseph got two, Benjamin got how many? I'm not very sure. Lakini hao watoto wao walikuwa wanapata watoto wachache. But Leah was really productive. Alipata watoto wangapi? Six. Leah got six children. So he got a half of the family of Jacob. That is a half of the tribes of Israel. So what was looking like it was working against Jacob, it was working according to the plan and the will of God. That's why we come to get this word in the book, in the New Testament, that Paul says, and we know that everything worketh together for good for those that love the Lord, and only those who are called by the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Jacob angejiangalia wakati alikuwa anafanyia Laban kazi hiyo miaka yote, angejiuliza, why are these things happening to me? Lakini Mungu akishapanga jambo likutendekee, anakuanga na plan. Na yani, the Bible says that he knows the end from the beginning. Kwa hivyo wakati unaanzia hapa, Mungu anaweza kukuonyesha mwisho wako. Lakini it doesn't show you hapa katikati ni nini itafanyika. So Jacob started kwa sababu yeye alitumwa akaambiwa, aliambiwa enda. Hata wazazi wake ndio walimtuma wakamwambia, ndugu yako ameoa wanawake wa huku, wametutesa. So just go to your relatives and get away from there. So it was a good idea. Na hakuna mtu mwenye angefikiria, sana sana uncles wa kwenye mama zetu wametoka wanakuanga wazuri, si ndio? Uncles wa upande wa mama wanakuanga wazuri, hawakuangi wabaya. So I